La kwanza tuchukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa niaba ya wizara kwa kazi yenu kubwa ambayo mmeifanya ya kuhabarisha wananchi kuhusu masuala mbalimbali, programu, matukio ya kihabari yanayofanyika pale Wizara ya Fedha. Tunawashukuru sana na tunawapongeza kwa ajili ya kazi yenu nzuri ambayo mmeifanya. Ninyi kwa nafasi yenu, watu wengine wanasema ni watu wanne kwa umuhimu, yani katika mihimili ile ya serikali, na ninyi watu wa habari mpo pale na jamii inawaamini sana. Na bahati nzuri sana sasa hivi tumepata changamoto ya kwamba ile citizen journalism, kwamba sasa hivi magazeti na nini haya yanayotoka asubuhi yake yanapitwa sana na wakati. Wakati sisi tunajiandaa kuchakata habari itoke saa 2 tayari mtu yuko kule Rufiji ameposti kwamba angalia watu wanazama, angalia watu bwana mafuriko, angalia. Kwa hiyo habari zinakwenda kwa kasi sana kulingana na teknolojia ambavyo imeimarika na imeongezeka. Kwa hiyo sisi hapa jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunapeleka ujumbe kwa wananchi ambao ni sahihi zaidi kulikoni hawa watoa habari wengine ambao sio professionals. Kwa hiyo ndio maana tunaona ninyi kwa nafasi yenu mmekuwa watu muhimu sana. Mmekuwa watu muhimu sana na mnaaminika sana na watu yani interaction ni kubwa sana kwenye media. Bwana Wazo Huru akitoa habari yake pale chini unakuta kuna comments zinakwenda zinakwenda zinakwenda. Kwa hiyo maana yake ni shirikishi. Tunapata feedback nyingi sana kutoka kwenu na kutoka kwa wale ambao wanatoa maoni yao mkisha post habari za kwetu kwa mfano na sisi tunafanyia kazi maoni ambayo yanatolewa, sio kwamba tunapitia, tunasoma kwamba Wazo Huru ameposti hiki pale chini, watu wamecomment kitu gani. Kwa hiyo tunachukua yale maoni na kuyafanyia kazi. Ndio maana sasa tumeona tuje katika awamu hii ya pili kama tulivyoahidi mwaka jana, tukae tutathmini kazi ambayo tumezifanya tangu Oktoba mpaka sasa na namna gani tunavyoweza kwenda sasa na kwenda huko mbele. Kwa hiyo mada tutakazotoa leo ni mbili tu. Mada ya kwanza tutazungumzia masuala ya pensheni na masuala ya mirathi. Na tunataka hapa tuwafundishe au tuwaelekeze namna hii mifuko ya hifadhi ya jamii inavyofanya kazi na mfuko ule wa hazina ambao ndo tutaweka msisitizo mkubwa sana ni mfuko wa namna gani, ili ninyi sasa mtusaidie namna gani ya kuzungumza na wastaafu, wale wastaafu kwa ujumla, lakini wastaafu wanaolipwa fedha au wanaolipwa pensheni zao au masuala ya mirathi na Wizara ya Fedha, kwa maana ya hazina. Tunapozungumzia hazina sasa tunazungumzia Wizara ya Fedha katika hizo pensheni. Kwa hiyo katika miaka hivi karibuni na mpaka sasa bado ile changamoto tuliyosema mwaka jana kwamba wastaafu wetu wanasumbuliwa na matapeli. Sasa tukasema kwamba badala ya kujikita tu kushughulikia masuala ya kisheria, kuwatafuta hawa matapeli namna gani, lakini tusisitize juu ya elimu kwa umma ili elimu iwafikie wastaafu wetu wasiingie kwenye mtego wa kutapeliwa na hawa watu ambao wanakaa kwenye meza zao, wanatumia simu zao kuwapigia simu au kuwatumia ujumbe mfupi wastaafu kwamba tunaomba mtoe kiasi fulani cha fedha ili mafao yenu yaweze kushughulikiwa. Sasa tunasisitiza tena kama tulivyofanya mwaka jana kwamba Wizara ya Fedha, huduma kwa wastaafu zinatolewa bure. Hakuna sababu yoyote ya mstaafu kwenda kukubali kutapeliwa. Kwanza tunaamini wastaafu wetu ni wasomi, ni watu ambao wametumikia serikali hii na nchi hii kwa moyo mkubwa, na wanahitaji kuwa na amani wanapofanya shughuli zao wakiwa wamestaafu. Kwa hiyo ninyi kama vyombo vya habari tunaomba mtusaidie sasa kuwaeleza wastaafu pamoja na familia zao. Maana wastaafu wengine wana watoto. Kwa wakipata ujumbe kutoka kwenu kwamba Wizara ya Fedha haiombi fedha kwa mstaafu yoyote ili aweze kushughulikiwa mafao yake. Hakuna kitu kama hicho. Huduma za wastaafu pale ni bure kabisa. Kwa hiyo ukiona tu ujumbe ule kwamba bwana wewe ni fulani, cheki namba yako ni hii, wewe unadai mafao kiasi kadhaa, ndio. Bwana sisi mafao yako yanafikia fikia ukingoni, kwa hiyo wewe ili tu push push yaende haraka haraka, tunaomba tutumie hela kiasi fulani. Yaani wajue kabisa kwamba wameingia katika anga la matapeli. Ndicho hicho ambacho tunataka nyinyi mtusaidie. Lakini la pili, tunaelekea kwenye bajeti kuu ya serikali. Kuna vitu ambavyo wanahabari wanatakiwa vifahamu Kuna dhana mbalimbali ambazo zinatumika wakati ule wa kusoma ile bajeti kuu. Waziri wa fedha anaposoma bajeti kuu ya serikali, kuna terminologies zinatumika, na wakati mwingi nimekuwa nikipigiwa simu na wanahabari, CGCO hapa hii ina maana gani? Kwa mfano kuna lugha inatumika mkiikuta wanasema bajeti ya serikali sasa hivi ni shilingi bilioni 49,345.7. Sasa watu wengi wanafanya makosa hapo. Wanasema bajeti ya serikali imekuwa bilioni 47.3, bilioni 49.3. Si kweli. Ukishaona tu kitu kinaitwa bilioni 4,000 au 49,000 na kitu, maana ujue hiyo ni trilioni. Sijui kama tunaelewana. Ukishaona bilioni 49,345.7, wewe mwandishi wa habari, ili taarifa hii ifike vizuri kwa mwananchi wako au msomaji wako, ni shilingi trilioni 49.345. Sawa, eh? Ndio tunavyo ninyi na sisi tutajitahidi wizarani pia tuone kama tutaweza kuandika kwa lugha hii nyepesi, lakini hii ni lugha ya kitaalamu zaidi na inatakiwa ifanyike hivi. Lakini ninyi tunaomba mtaalamu atakuja kueleza vizuri namna gani ya hizi dhana mbalimbali, deni la taifa, matumizi mengineyo au matumizi mengine na kadhalika. Kwa hiyo mwaka huu serikali imepanga kukusanya na kutumia kiasi cha shilingi bilioni 49,345.7 na pia kutumia kiasi hicho hicho kwa ajili ya shughuli mbalimbali zikiwemo matumizi ya kawaida, lakini pia matumizi ya maendeleo. Kwa namna gani tutazipata hizi fedha? Tunahitaji mchango wenu mkubwa kama wanahabari kuhamasisha watu kwamba wana wajibu wa kufanya, na sisi kama serikali tuna wajibu wa kufanya ili kuweza kuzipata hizi shilingi trilioni 49.3. Kwa ujumla tunaweza tukafupisha hapa trilioni 49.3. Hizi ndizo tunazihitaji kuzikusanya katika mwaka wa fedha 2024 2025 ambayo itaanzia tarehe 1 Julai mpaka tarehe 30 Juni mwaka ujao. Kwa ninyi kama wanahabari tunaomba mtusaidie masuala machache. Lakini kubwa ni kuhamasisha watu kuchangia katika upatikanaji wa hizi fedha. Hizi fedha ni za kwao, zinatumika kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo ya kimkakati ambayo serikali inayo. Tunajenga sasa hivi miradi ya visima vya maji, miradi ya maji kila mahali. Hii miradi ni ya kwao. Tunaimarisha masuala ya elimu. Hizi fedha watakazochangia ndizo hizo ambazo zinatumika katika kutekeleza hii miradi. Kuna afya, kuna miundombinu ya umeme. Tunataka umeme usikatike. Sasa tunafanyeje? Tunahitaji fedha kwa ajili ya kuhudumia hii miradi ya maendeleo. Mtaalamu atakuja kutufundisha zaidi tunapozungumzia fedha za maendeleo na fedha za matumizi ya kawaida, kuna ushirikiano, uhusiano gani? Maana kuna wakati fulani mtu anasema bajeti bwana ni ya kujenga viwanja vya AFCON. Sio kweli. Sio kweli. Na kwa muitendei haki serikali. Na watu wanaofanya hivyo hawaitendei haki serikali. Kwa uchambuzi wa kina utatoka kwenu. Yaani wananchi wanatakiwa ninyi ndio mwadadavulie. Bajeti ina maana gani tunaposema tunataka kukusanya trilioni 49.3? Zina maana gani kwao? Kwa hiyo naombeni sana itakapofika hiyo mada mtusaidie. Na tusaidieje? Kuhamasisha ulipaji wa kodi, kuhamasisha utoaji wa risiti watu wanapofanya manunuzi. Muambie kwamba mtu anaponegotiate receipt, maana yake kwanza anajipunja mwenyewe, yeye atapata hela. Sawa, huyo mfanyabiashara atapata hela na pia ataibia serikali. Unampa hela lakini pia unamsababishia aibie serikali. Ndio maana tunawahamasisha wananchi wadai risiti ambazo zinalingana na kiasi walichotoa. Ukitoa 120,000 kununua kitu, basi omba risiti yenye thamani ya 120,000, kwa sababu yeye huyu mfanyabiashara ameweka bei yake, alafu ameweka juu yake 18% ambazo zinatakiwa ziingie serikalini. Kwa hiyo unapoacha kuchukua risiti, maana yake umempa hela zake, lakini pia hela ambazo ilikuwa zipeleke serikalini, tutumie lugha kama vile umemhonga hivi. Umempa hela ambazo sio zake.
Na naomba hili lifanyike na mtusaidie katika hilo. Lakini pia kufichua watu ambao wanakwepa kulipa kodi. Ninyi mnafanya investigative journalism. Fanyeni investigation. Mkiona kuna watu wanakwepa, basi tupenyezeeni, hata kama sio kuripoti. Lakini tuambieni tu bana, mtu fulani anakwepa kulipa kodi ya serikali, iko hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa sababu ninyi mnakutana na wadau wengi sana. Mtatusaidia sisi kupata hizi trilioni 49 ambazo tunazihitaji kwa ajili ya michango ya maendeleo.
Miongoni mwa mambo ambayo tuliyajadili lakini yakapewa msisitizo mkubwa kabisa, moja ilikuwa ni Wizara ya Fedha kutuomba sisi waandishi wa habari kwa namna moja ama nyingine, tukienda sasa baada ya yale mafunzo au baada ya ile semina ama baada ya kile kikao, tukienda huko kwenye vyombo vyetu tutoe taarifa mahususi kuhusiana na namna bora ya kuelimisha jamii umuhimu wa kudai kodi, lakini umuhimu wa kulipa kodi, lakini vile vile umuhimu wa kuhakikisha kwamba mtu yoyote anayelipa kodi anapata risiti halali ya kiasi ambacho amekitoa. Kama ananunua kitu ametoa shilingi labda milioni 1, basi apewe risiti halali ya kiasi alichokitoa, na isiwe ametoa milioni 1 alafu akapewa risiti ya shilingi 300,000 ama shilingi 400,000. Tayari hapo kutakuwa na mchezo wa kukwepa kulipa kodi. Lakini ajenda ya pili ilikuwa ni namna ambavyo tulielezwa kuhusiana na ajenda ya maendeleo ya taifa na miradi inayotekelezwa na serikali ikiwemo miradi ya kimkakati. Haya mambo makubwa mawili, tulizungumza mambo mengi, lakini haya mambo makubwa mawili yalikuwa ni mambo ya msisitizo. Sasa hili jambo la pili limekuwa na maswali kadhaa. Ndugu yangu Beni, waandishi wamekuwa wakiniuliza mara kwa mara, bwana, tuliweka mikakati mwisho baada ya kikao, tukasema tunapaswa kutembelea miradi ya kimkakati tufahamu. Lakini Mungu akubariki, umelijibu vizuri sana hapa mwishoni. Umeeleza namna ambavyo umeweka mkakati kwanza wa kukutana nasi mara kwa mara, lakini pili kuona namna ambavyo tutaweza kutembelea miradi kama ambavyo umeshaanza na hao wahariri, umesema wa vyombo mbalimbali wametembelea idara pengine taasisi kuweza kujifunza na kufahamu kazi zinazofanywa, na bila shaka tutakwenda sasa kule ambapo umekusudia. Na nikushukuru pia, umekuwa mtu wa kupokea kwa haraka maoni, ushauri ambao unatolewa na waandishi. Inawezekana wasikufikishie wewe moja kwa moja, lakini wakinifikishia mimi na mimi nikikufikishia na ukaifanyia kazi, ni jambo jema. Na hata kikao hiki mimi mwenyewe sikutarajia kama unaweza ukakifanya kwa haraka kwa namna hii, lakini umekifanya kwa haraka, na kikao ambacho kitatufanya pengine sasa tuweze kujifunza na mambo mengine ambayo hatukuweza kujifunza kwa mwaka uliopita, hususan swala zima la mirathi na masuala ya pensheni. Sasa ndugu zangu, leo tarehe 13 tumekutana tena hapa Morogoro, sisi waandishi wa habari kama ambavyo tulikutana mwaka jana. Kwanza nianze kuwapongeza wote kwa namna ambavyo mmefanya kazi nzuri ya kuripoti masuala ya Wizara ya Fedha. Hongereni sana. Na hiyo spidi ambayo tumeanza nayo sio tu spidi ya kimkakati kwa maana ya wizara, ila ni spidi ya kimkakati kwa maana ya vyombo vyetu kutoa taarifa na kuongeza wingi wa utazamwaji na usikilizwaji wa vyombo vyetu na uaminikaji wa vyombo vyetu. Hongereni kwa hilo. Lakini vile vile ndugu yetu Benny Mwaipaja ambaye ni mkuu wa mawasiliano serikalini Wizara ya Fedha, tufikishie salamu za dhati kabisa kwa Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba Madelu, Lakini tupelekee salamu za dhati kwa naibu waziri wa fedha, vile vile bila kumsahau katibu mkuu wa wizara na mlipaji mkuu wa serikali, manaibu makatibu wakuu na watendaji wote. Nimewaona hapa wataalamu mbalimbali kutoka Wizara ya Fedha. Inawezekana wasitambulike sana, lakini kama wewe unatambulika kwa mema ambayo unayafanya, maanake hawa wataalamu wako wamefanya kazi kubwa nzuri ya kukujenga na kufanya mambo yaweze kwenda, kwa sababu wewe unasimama tu kwa niaba yao. Lakini vile vile ni mshukuru na kumpongeza sana katibu wa jukwaa hili Hope Silas kutoka Global kwa namna ambavyo tumekuwa tukishauriana namna bora ya kuendesha vikao hivi, lakini namna bora ya kuona mipango inakwendaje na mikakati yetu kama wizara, kusaidia wizara na kusaidia taaluma yetu ya habari. Sasa leo tunajifunza pia mambo kama mawili matatu. Moja, bila shaka baada ya kumalizika haya mafunzo, ndugu zangu waandishi wa habari, tutakuwa tumefahamu kwa kiasi kikubwa kuhusu sera, mipango na mikakati ya Wizara ya Fedha, namna ambavyo inafanya kazi na namna ambavyo itakuwa imeturahisishia sisi kuripoti habari zetu. Lakini vile vile tunakumbuka kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alielekeza idara za serikali kutoa taarifa kwenye vyombo vya habari, kutoa taarifa kwa wananchi, lakini kupitia vyombo vya habari ili ziwafikie kwa urahisi kuhusiana na kazi na majukumu mnayoyafanya. Mnaweza mkawa mnafanya kazi kubwa, lakini kama mmejifungia ndani bila kutoa taarifa, bila kusema, yawezekana wananchi wasijue mambo gani ambayo yanafanyika. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, wakati namaliza maliza sasa, mimi nafahamu kwamba mafanikio ya kila mmoja wetu ambaye ni mwandishi wa habari, moja yanatokana na kufurahia mafanikio ya mtu mwingine. Yaani kiongozi wetu hapa Beni akifanikiwa kwenye strategy ambazo anaziweka za kwake za kitengo chake, akafanikiwa vizuri, hatupaswi kunung'unika, hatupaswi kuumia, ila tunapaswa kumuunga mkono, tunapaswa kumtia moyo, tunapaswa kumshauri ili afanye vizuri zaidi, kwa sababu akifanya vizuri zaidi, maana yake hata hii network ambayo ameitengeneza, kesho na kesho kutwa ataikumbuka na kuweza kufanya nayo kazi kwa karibu. Tuendelee kupendana, tuendelee kushirikiana, lakini tuendelee kushauriana, na Mungu wa mbinguni atubariki sana sote kwa pamoja ambao tumekuja hapa.
Itakapofikia wakati wa kuchangia kwa namna yoyote ile, tusiogope, tuseme kile ambacho tunahisi tunahitaji kufahamu kutoka kwenye Wizara ya Fedha, kwa sababu ni wizara nyeti. Tunahitaji kufahamu vitu vingi sana kama waandishi wa habari, ili wale wote wanaotutegemea waweze kupata kitu kutoka kwetu. Nashukuru sana kwa kuwa pamoja nanyi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutubariki kwa kila kitu, kwa ujasiri na kwa kutoa hoja nzuri na zenye mashiko ili tuweze kufanikisha jambo letu.